Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere Media? I hope uko poa una enjoy life. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata habari motomoto kupitia Kajenjere Media, lakini pia kupitia kipindi chetu cha Screenshot. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amehakikisha tunapata picha nzuri pamoja na sauti na tunapata editing iliyo tukuka kweli kweli. Moja kwa moja tuna jump katika kipindi chetu cha Screenshot ambacho kimetuleta hapa kujadili masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. And guess what? Leo tupo na Diva ambaye amechafua hali ya hewa huko mtandaoni. Kuna nuka mtandaoni, hakufai. Kila utakapopita ni Diva tu, the boss lady. Diva bana, alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi TV, Wasafi Radio, akiwa anatangaza kipindi cha Lavidavi. Amejizolea umaarufu tangu akiwa Clouds na baadaye akahama kufanya kazi na akafanya kazi na WCB, Wasafi TV kumradhi. Sasa hapa katikati mambo yamekuwa ni mengi, purukushani zimekuwa ni nyingi, mara mishahara, ameweza kusanua kwamba kuna baadhi ya watangazaji hawajapata mishahara na kuna baadhi ya watangazaji ambao wamegoma kabisa kufanya kazi. Lakini ameenda mbali zaidi Diva akasema wapo watangazaji ama waandishi wa habari ambao wamekwenda kumshtaki Diamond Platnumz mahakamani. Lakini akaenda mbali zaidi pia akasema wapo waandishi wa habari ambao wamekwenda kumshtaki Diamond Platnumz kwa waziri husika ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda, ndio anasimamia kitengo hicho cha habari. Mambo yamekuwa ni mengi, vurugu zimekuwa ni nyingi, na of course vurugu za Dida pamoja na Wasafi hazijaanza hivi karibuni. Tukumbuke hapo nyuma pia tuliona Diva akiposti kwamba anaacha kazi na nini, baadaye tukamwona anarudi akaanza kufanya kazi. Leo hii mambo yamekuwa ni moto na amekuwa akipelekeana moto na hata baadhi ya watangazaji ambao wako pale Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Moja ya watu ambao wamechambana kwenye mitandao ya kijamii ama wamekuwa wakichambana ni pamoja na Juma Lokole, ambaye yeye anaendesha kipindi cha Mashamsham pale Wasafi TV na Wasafi Radio. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anajibu mitandaoni vile ambavyo anajisikia, wametoleana siri. Na Diva akaenda mbali zaidi akasema Mchaga OG ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha The Switch hana maisha, yani hana fedha, yani hata mishahara ni ya kusuasua, na kufikia hatua kwamba Mchaga hawezi hata kununua nguo, na amekuwa akisaidiwa nguo na Fred Vunjabei akienda pale kuvaa nguo kwa ajili ya kufanyia vipindi ambavyo anavifanyia Wasafi. Amekuwa akipokea bure mavazi kutoka kwa eneo mbalimbali. Sasa hayo ndo ambayo yamejiri, lakini kubwa zaidi ambalo limenisababisha mimi sasa, kwa sababu hayo mambo mengine hayatuhusu, kubwa zaidi ambayo imesababisha mimi tukutane hapa ni kitendo cha Diva kuanza kumzungumzia Dida ambaye ni marehemu tayari, amekwisha fariki. Hiki kitendo ambacho binafsi kama Mr. Pimbi hakijanifurahisha na sijapendezwa nacho, kitu ambacho kimenifanya mimi nione ipo haja ya kuzungumza na Diva, lakini pia ipo haja ya kuelezea hili jambo. Binafsi sijapendezwa na imani Watanzania wengi hawajapendezwa na kitendo cha Diva kumzungumzia Dida ambaye tayari ni marehemu, kwa sababu Dida ana mtoto, Dida ameacha familia, yawezekana ameacha mume au mpenzi, ameacha dada, ameacha kaka, yawezekana ameacha wazazi, ameacha ndugu pamoja na jamaa ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaguswa, namaanisha walikuwa wanamtegemea. Sasa unapokuja kuzungumza mabaya ya marehemu wakati huo yeye hayuko hai, haileti picha nzuri. Kwanza ndugu pamoja na jamaa, especially mtoto wake, unaanza kumkumbusha mzazi wake, unaanza kurudisha machungu, unaanza kurudisha simanzi, unaanza kutonesha kidonda huenda ambacho hakiwezi kukauka, hakiwezi kupona, lakini kuna muda kidonda kile kinapata ahueni ama kinapata nafuu. Sasa kitendo cha Diva kuanza kuzungumza mambo mbalimbali, especially ugomvi wake pamoja na marehemu Dida, ni kitendo ambacho kinaanza kuwarudisha ndugu, jamaa pamoja na marafiki kwenye simanzi nzito, kwa sababu Walimpoteza mtu ambaye walikuwa na mapenzi naye, wamempoteza mtu ambaye huenda alikuwa anasaidia kwa namna moja ama nyingine katika maisha yao, especially familia yake. Mtoto wake bado anasoma, maskini ya Mungu, anahitaji utulivu, anahitaji sapoti, anahitaji counseling wakati mwingine, kwa sababu wote tunajua kupoteza mzazi ni jambo ambalo si rahisi kufutika katika kichwa. So wewe ambaye unakuja kumzungumzia mzazi wake ambaye tayari amekwisha fariki, ni namna gani ambavyo wewe unazidi kumuongezea msongo wa mawazo binti yake ambaye bado anasoma. So unaweza ukawa ni sababu ya kumfanya yule binti kutokuwa na utulivu. Unaweza ukawa ni sababu ya kumfanya yule binti kuendelea kuwa na maumivu makali katika nafsi yake, mbali na kumpoteza mzazi wake, lakini wewe unakuja kuzungumzia mabaya ambayo yanamuhusu mzazi wake, unakuja kuzungumzia ugomvi ambao unakuhusu wewe pamoja na mzazi wake, which is kwangu mimi naona haikuwa sawa, kwa sababu hakuna umuhimu kuzungumzia vitu ambavyo vimeshapita, especially vitu ambavyo vinamhusu marehemu ambaye tayari hatuko naye. So kitu ambacho naona, kitu ambacho ni cha msingi ambacho kwangu mimi Dida ambaye Diva ambaye alipaswa kuzungumza juu ya Dida ni kuzungumza mambo mazuri ambayo alikuwa anamzunguka Dida, lakini yeye Diva ambaye alikuwa ni mtangazaji mwenza alipaswa kuonyesha uungwana, pamoja na kwamba labda waliwahi kupishana labda enzi za uhai wake. Dida alipaswa labda hata kumpa sapoti binti yake, kumpa sapoti wazazi ama walezi wa Dida kama njia ya kumuenzi, sio kuanza kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii mtu ambaye tayari ni marehemu. So binafsi mimi hiki ni kitendo ambacho hakijanifurahisha, na nina imani watu wengi sana hawajafurahishwa na hichi kitendo ambacho Diva Diva amekifanya. Sio kitendo kizuri na sio kitendo ambacho ni cha kiungwana. So nipende kuchukua nafasi hii kumwambia Diva kwamba wakati mwingine kabla ya kuzungumza vitu ama kabla ya kuweka vitu kwenye mitandao ya kijamii ni lazima ujipe nafasi ya kutafakari, ni lazima ujipe nafasi ya kufikiria kwamba hiki kitu ambacho mimi naenda kukiweka public, especially kwenye mitandao ya kijamii, je, kitaumiza watu wangapi? Kitafurahisha au kitaumiza? Lakini sio kila jambo linapaswa kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Vitu vingine vinapaswa kuishia huko mtaani na kuvichukulia kawaida tu. So hayo ni maoni yangu mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Huenda wewe pia ukawa na taswira yako, huenda wewe pia ukawa na maoni yako, huenda wewe pia ukawa na mtazamo wako juu ya hiki ambacho Diva amekifanya au amekitenda kwa marehemu Dida, kitu ambacho hakijanipendeza na hakijapendezwa na Watanzania wengi. Weka maoni yako hapo kupitia uwanja wa comment section, tuambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho kimetokea. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hii ni Kajenjere Media na kipindi chetu kinaitwa Screenshot. Unaweza pia ukatoa maoni, unaweza ukatoa taswira yako, mtazamo wako. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe kwanza kupata habari kama hizi na uchambuzi uliotukuka kama huu. Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amehakikisha tumepata picha nzuri, sauti nzuri, lakini pia tunapata editing iliyo bora kabisa. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Mr. Pimbi, lakini pia Kido anapatikana kama Kidos Pro ambaye amehakikisha tunapata kipindi hiki, lakini pia Kajenjere Media ambao ndio owner wa kila kitu unachokiona kimefanyika hapa, wao pia wanapatikana kama Kajenjere Media. Unaweza ukawafollow kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia unaweza ukaenda YouTube kusubscribe mitandaoni kote, Instagram, TikTok, Facebook, kote unaweza ukawafollow ili usio unapitwa na updates mbalimbali. Nikutakia siku njema.